Matoche, ukikutana na mtu ambaye anakukumbusha mahali ulitoka na kukuambia mahali wiko na kukueleza mahali utaenda, furahie na huyu mtu anakuwa katika maisha yako ili akuingize kwa destiny yako. Ulitoka wapi? Kwa sababu Esther alikuwa analima shamba. Esther alikuwa anaenda kushota maji kwa kichwa. Esther alikuwa anaipika. Mavazi ya Esther hailikuwa ya ushago. Alipokuwa malkia, inatakiwa mwanaume amuongeleshe ya kwamba usifurahie ya kwamba wewe ni mke wa mfalme, kwa sababu kinachokuja kikikuja na wewe kitakupata. Sema amen. Kitakupata. Ninakuambia saa hii usinyamaze. Kile tunaweza kuja kesho ni nini? Enda omba na uende ukaongee na mume wako. Sema amen. Ingekuwa ni wewe ama mimi, ningesema pana, mimi ni mke wa mfalme, manake hakuna kitu hapa. Lakini Esther alikubali kwa sababu Mordekai alimsaidia. Kumbuka kule tumetoka, mahali wiko, ijapo huku mahali wiko si kwa nguvu zako, na kuna mahali tutakuwa. Sema amen. Tamani sana ficho yako, usitazame vile wiko leo na usiangalie kule umetoka. Amini kile Mungu atakufanya ukue. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa ajili kuweza maisha inatakiwa nini? Sema amen. Kwa ajili ya kubadilisha maisha inatakiwa nini? Ni swali unaweza kujiuliza. Kwa ajili mimi kubarikiwa inatakiwa nini? Unaweza kuniambia kuomba, unaweza kuniambia vitu vyote, lakini kwa ajili ukue, kichwa yako itimilike.